Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe zile habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Hatimaye Rais William Ruto amekubali kuondoka Ikulu ikiwa atashindwa mwaka wa 2027. Siku ya leo tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka huu 2026 kulikuwa na kifungua kinywa cha kitaifa cha maombi, in English National Prayer Breakfast, jijini Nairobi, ambapo Ruto aliweza kupata fursa ya kuzungumza maneno ambayo ni ya kuleta amani katika taifa la Kenya. Hivi ndivyo aliweza kuzungumza na akakubali kuondoka Ikulu ikiwa atashindwa. Tusikize.
And we are going to have elections, and they will be peaceful, and there will be no violence, and they will be free and fair. Because what God has decided, no man can change. So relax. People are in a panic. I don't know. Ile Mungu ameamua ndio itafanyika. Kama Mungu ameamua Ruto will get a second term, he will. Kama Mungu ameamua vingine, that's what will happen. And we will move on as a country. So relax. Kuna problem.
Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Umesikiza sauti ya Rais William Ruto, yeye mwenyewe amezungumza. Amesema ya kwamba uchaguzi utakuwa wa haki na amani na uwazi katika mwaka ujao wa 2027, na hakutakuwa na vita ama taharuki hapa na pale, na amewaambia Wakenya wote kwa ujumla waweze kurelax kwa sababu kile Mungu ambacho ameamua lazima kitatimia. Ikiwa Mungu ameamua Ruto yeye mwenyewe atashinda uchaguzi, hamna binadamu ambaye anaweza kubadilisha hilo. Lakini amesisitiza kwa kusema ya kwamba ikiwa Mungu ataamua kivingine, mwingine achaguliwe, na yeye ataondoka Ikulu na taifa la Kenya litazidi kusonga mbele, hakutakuwa na shida yoyote. Sasa nataka tufanye sasa uchambuzi ama kuchanganua matamshi haya yake yanamaanisha nini. Point number 1, Ruto will leave State House if he loses 2027 elections. Yuko tayari kuondoka Ikulu 2027 ikiwa atashindwa kuchaguliwa tena. Unajua kuna wengi ambao wamekuwa na panic hapa na pale. Umesikiza vile yeye mwenyewe ameweza kusema sijui, wengine wako na panic hapa na pale. Vile Mungu ataamua kutakuwa hivyo. Kwa hivyo wale ambao mnasema maybe atakatalia Ikulu, hawezi kukatalia Ikulu. Inamaanisha ataondoka Ikulu ikiwa atashindwa kisheria. Ikiwa mpinzani wake atakuwa na kura nyingi kumuliko, maybe zaidi ya asilimia 50 na nyongeza moja kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya. Kwa hivyo msije mkashikwa na mchecheto kwa kusema ya kwamba atakatalia Ikulu, kwa sababu kuna baadhi ya wanasiasa ambao wanasema hivyo. Kwa hivyo ameweza kufutilia mbali madai hayo. Ikiwa atashindwa, yeye amekubali ataondoka Ikulu, amwachie yule ambaye atashinda kiti cha urais. Lakini ikiwa atashinda, ataendelea kusalia Ikulu kwa miaka mingine 5 kulingana na sheria za Kenya ama katiba ya Kenya. Matamshi yake yanamaanisha ni point number 2, stopping the one term slogan. Najua viongozi wote katika mrengo wa upinzani wakienda mahali popote lazima waseme harambee one term, harambee one term. Sasa kuzungumza kwake hivyo, anataka kuzuia mambo ya slogan kutumika sana ya one term kwa sababu kuna uchaguzi. One term itumike baada ya kushindwa kwake katika uchaguzi ujao wa 2027. Kwa hivyo ni njia moja ya kutuma signal kwa wale ambao wanaendelea kuimba one term, one term, waachane na hiyo, kwa sababu yeye ataondoka Ikulu, na kama Mungu ameamua ni one term, Hamna haja ya kujisumbua kuimba one term, one term, harambee kila mahali, kila mahali. Mungu kama ameamua ni one term, itakuwa hivyo. Hamna mwanadamu ambaye anaweza kubadilisha kile ambacho Mungu ameamua sasa hivi. Na kutakuwa na uchaguzi wa haki, kutakuwa na uchaguzi wa uwazi, na hakutakuwa na vita. Na nimefurahia sana kwa matamshi ambayo Rais William Ruto ameyatoa. Najua kuna wengine ambao wanazungumzia mambo ya kumuondoa rais mamlakani. Ukweli, kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010, inazungumzia mambo vile rais atang'olewa mamlakani. Number one, through elections, kupitia uchaguzi, uchaguzi ambao unafanyika baada ya kila miaka 5. Ruto kikatiba anakubaliwa kuongoza miaka 10 ikiwa atachaguliwa kwa kipindi cha pili. Kwa hivyo akilose is ready to leave State House. Kumuondoa mamlakani, number 2, kisheria is through impeachment. Yaani ikiwa kuna kipengele 145 kinazungumzia hayo. Ikiwa rais amefanya makosa, ameenda kinyume na katiba, tunasema what we call violation of the constitution. Article 145 inazungumzia hilo na gross misconduct. Ikiwa amefanya makosa hapa na pale, mbunge mmoja anaweza kuwasilisha mswada, lakini lazima apate sahihi hapo na pale, aungwe mkono na third of the total number of members of parliament. Kama sasa hivi tuko na wabunge 349 kama sijakosea. A third of 349 is 117. Sawa sawa, wakiunga mkono mswada huo upitishwe, kila kitu kipitishwe, Spika wa bunge la kitaifa anamaliza only 2 days ama within 2 days awasilishe uamuzi ambao umepitishwa katika bunge la kitaifa. Awasilishe mswada kwa bunge la seneti kwa spika ambaye atakuwa kwa seneti. Kisha baadaye yule spika wa seneti akiupokea mswada ule ambao umepitishwa katika bunge la kitaifa, atachukua siku 7 na yeye aone kama mambo iko kivipi. Kisha baadaye, baada ya siku 7 ataunda kamati ya watu 11 ambao wanaenda kufanya uchunguzi. Mbona huyu akang'olewa mamlakani, madai yake ni gani gani, wachunguzi hapa na pale. Members watakuwa 11. Wakifanya what we call forensic investigation, wakipata ni ukweli, baada ya siku 10 watawasilisha mswada ule katika bunge la seneti kwa maseneta wote wajadiliane, na wakipitisha then rais atakuwa ameng'olewa mamlakani. Kisheria ni hivyo. Kwa hivyo msiwe na mchecheto, wasiwasi na masuala mengine kuzungumzia hapa na pale. Ruto amezungumza yeye mwenyewe, amesema ikiwa atashindwa atakubali kuondoka Ikulu, ikiwa atashinda mkubalie aapishwe aongoze kwa miaka 5. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye-bye.